Umemalizika uwanja wa KMC Stadium Mwenge, wananchi Young Africans dhidi ya Coastal Union. Wana Mangush wamepoteza kwa goli 1-0 mbele ya Young Africans. Nipo na Yusufu hapa kwa namna ambavyo mchezo aliuona, lakini pia Young Africans wanazidi kukwea kileleni wakiwa wanamwacha mpinzani wao Simba Sports. Yusufu, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mchezo umeuona Young Africans dhidi ya Coastal Union.
Yeah.
Juma Mwambusi anaondoka katika kikosi hicho. Coastal Union mechi yao ya kwanza bila Juma Mwambusi. Lakini Mwambusi anaondoka, alitoa kauli kwamba wachezaji wengi wa Tanzania wana ushikaji na viongozi wa vilabu hapa nchini, na akasema kwamba kwa kauli kwa namna hii basi mpira wetu hauwezi kuendelea. Kauli ya Juma Mwambusi ambaye ameachana na Coastal Union kwa hiki ambacho kimetokea leo, lakini in general mechi za Young Africans na Coastal Union zinakuwa ni mechi za aina gani?
Nafikiri kwangu mimi tukianza na mechi ya kwanza utampongeza Yanga approach ambayo aliingia nayo. Amethibitisha daraja la ukubwa alionao kwenye namna ambavyo amecheza, lakini mbali na hapo kitu muhimu ilikuwa ni matokeo. Na kwa namna yoyote kwenye mchezo wa leo alikuwa anahitaji matokeo ili kuendelea kuweka gap kati ya na mpinzani wake, ukizingatia ndo wakati ambao Simba yupo kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo anaporudi anapaswa kuja kukuta daraja kuliko umelitengeneza, kwa maana aanze kuhisi ule ugumu na ladha halisi ya ligi kuu. Nafikiri kwa Yanga hivi sasa mashindano pekee ambayo yamebaki kwa upande wao ni ligi kuu pamoja na CRDB, na ndio maana ukitazama namna ambavyo wanacheza ni timu ambayo inatumia energy kubwa sana kuweza kuzishinda mechi zao ili kuendelea kujikita kileleni na kuweka uwiano sawa, kwa sababu ukikumbuka huyu ndio bingwa mtetezi kwa haya mataji yote. Kwa hiyo ameshapoteza ramani kwenye michuano ya kimataifa, anachohitaji hivi sasa ni kutetea walau haya mataji yake mawili ambayo msimu uliopita aliweza kuyatwaa. Na of course ukitazama namna ambavyo Yanga anacheza hivi sasa, kuna namna ambavyo ameimarika tofauti na vile ambavyo alikuwa anaanza msimu. Chini ya Miguel Gamondi timu imeanza kwa kusuasua, akaja Said Lamovic akawa bado hayupo kwenye wakati mzuri, lakini last time sasa hivi timu ipo kwa Miludi. Naona namna ambavyo timu imekuwa na uwiano mzuri, namna ambavyo inacheza inaonyesha kweli kuna kitu inakihitaji kwenye mashindano husika. Nafikiri kwangu mimi kwa hivi sasa ukitazama kocha amefanikiwa kutengeneza usawa kwenye timu, lakini nidhamu ya kutosha. Tazama kwenye mchezo wa leo amefanya rotation ya kutosha ukizingatia na mechi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ulikuwa unategemea kufanya rotation kama hiyo ya kupunguza makali kuelekea kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu hata ukitazama Aucho ameumia kwenye mchezo wa leo, sio? Kwa hiyo hakuwa anahitaji majeraha mengi sana kwa wachezaji wake muhimu, na ndio maana amefanya rotation za kama wachezaji kadhaa hivi. Nafikiri Yanga anavyocheza hivi sasa ni moja kati ya timu ambayo kwangu mimi naweza nikarudia kusema hahitaji ushauri wa daktari kuweza kukufunga. Ni moja kati ya timu ambayo ukija kwenye madaraja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja bado inakuofa hicho kitu. Kwa hiyo kwa namna yoyote kwenye mchezo wa leo ulikuwa unatazama kocha anapaswa kuingia kama timu ya pili. Na kwa kiasi kadhaa kama amefanikiwa hata anafungwa goli moja, nafikiri ni nidhamu ambayo aliingia nayo, lakini mbali na hapo inawezekana angefungwa goli zaidi ya moja. Kwa hiyo tumpongeze kocha wa Young Africans, lakini pia tupongeze utayari wa wachezaji wa Young Africans, namna ambavyo wameweza kuishi kwenye matakwa ya mwalimu na dakika 90 zinatamatika, Yanga anapata ushindi, moja kitu ya kitu muhimu sana.
Juma Mwambusi ameondoka katika kosti ya Coastal, lakini ametoa kauli na kusema kwamba wachezaji wengi wana ushikaji na baadhi ya viongozi katika ligi kuu soka Tanzania bara, na akasema kwamba kuwa na ushikaji kwa kiasi hiki tunaweza tusifike katika maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania.
Kwanza kila ligi huwa ina madhaifu yake na kila ligi inakuwa na ubora wake. Yaani naamini sana kuna baadhi ya vitu of course tuna share, kwa mfano kama swala la marefali ni swala ambalo limekuwa linasumbua sana, sio tu Tanzania lakini pia hata Misri hapa unaona dabi labda inakuja dabi labda ya Ahly na Zamalek, mechi kadhaa zinazochezwa pale huwa wanaomba mamlaka husika inayosimamia mpira kutoa marefali kutoka nje ya Misri ili waje kuchezesha mechi, sio? Lakini kwa kauli ya Juma Mwambusi, of course yeye ni moja kati ya kocha ambaye amedumu sana kwenye ligi yetu kwa muda mrefu, amepita timu kubwa na timu zenye ushindani wa kutosha, amekuwa Yanga, sio? Kwa hiyo ni kocha ambaye analijua soka letu kiundani na anajua faida na hasara kwa namna ambavyo amedumu kwenye ligi yetu. Lakini nafikiri wenzetu ambao wako ndani zaidi kama hivyo viongozi ama makocha, kuna vitu vingi sana ambavyo wana vinoti kwa sababu wako karibu sana na wachezaji, lakini wako karibu na viongozi. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima hivi vitu vitokee, lakini Nafikiri pia nimekuwa ni miongoni mwa madhaifu ambayo anaendelea kutuweka nyuma sisi kama ligi yetu kwa namna moja ama nyingine. Ni ligi ambayo imekuwa na madhaifu mengi sana, ikihusisha wakati mwingine viongozi wa timu moja na timu nyingine, ikihusisha viongozi wa taasisi moja na taasisi nyingine, lakini kama ilivyo pia inahusisha marefali na timu. Yani kumekuwa na vitu ambavyo nafikiri tungeachana navyo, inawezekana tungekuwa mbali sana kisoka, lakini ni kitu ambacho nafikiri imekuwa ni ngumu sana kuweza kukibadilisha kwa sababu ya huu mwendelezo ama na taswira ambayo tumeijenga kwenye mpira wetu. Yani kwenye mpira wetu kila mmoja ana nafasi, yani kila mmoja ana nafasi ya kufanya kila anachojisikia, lakini nafikiri sheria zingekuwa zinafuatwa, nafikiri tungekuwa mbali zaidi na vitu ambavyo havina ulazima vingekuwa vinatusaidia sana kuachana na mambo kama haya. Kwa hiyo nafikiri hajafafanua kiujumla ni swala gani ambalo labda limemtatiza kufikia kuitoa hiyo kauli, lakini kitu gani ambacho kilitokea. Lakini kwa kauli yake hiyo nafikiri inawezekana kuna kitu, lakini kama hajatuweka bayana maana yake tutabaki kuhisi. Nafikiri angekuja na kauli ya moja kwa moja akizungumza kwamba kilichotokea ni 1 2 3 kuliko kutoa kauli kama hizi ambazo zinabidi tena tuanze kuchanganua ama kuzitafuta. Kwa hiyo ukitaka kuitafuta sasa chanzo cha tatizo, inawezekana ukatumia muda mrefu sana kulipata ama usipate kabisa. Nafikiri angetoa kauli ya moja kwa moja tungekuwa tunajua wapi pa kuanzia.
Mechi za Young Africans na Coastal Union kwako wewe, tukiachana na ile mechi ya fainali kule Arusha bao 3-3, Yanga anaenda kuchukua kombe katika mikwaju ya penalty.
Yeah.
Mechi za Young Africans hivi sasa na Coastal Union umegundua zinakuwa ni mechi za aina gani? Ushindani.
Kwangu mimi nafikiri zimekuwa na ushindani kwa sababu tazama hata kwenye mchezo wa leo Young Africans anashinda kwa bao moja, maana yake kuna ugumu ambao ameuhisi kutoka kwa Coastal Union, sio? Lakini nafikiri kila timu inapoingia kwenye mechi huwa nia ni kwenda kushinda. Quality ya mchezaji mmoja mmoja na mbinu za mwalimu ndio huwa zinakwenda kuamua matokeo ya mechi husika. Sijajua kwa nini umeuliza hivyo ama umefikiria nini, lakini nafikiri kwa namna ambavyo mimi najua ni mechi ambazo zimekuwa na ushindani zaidi, lakini ni rahisi nikakuuliza wewe mechi dhidi ya Young Africans na Coast wanavyokwenda kucheza, nafasi ya kushinda unampa nani? Manake utagundua ni Young Africans, sio? Kwa nini? Kwa sababu madaraja ya wachezaji, lakini uhitaji wa alama tatu ni mkubwa kuliko Coastal Union, japokuwa ukija kwenye mashindano kila timu huwa inahitaji kushinda, lakini kama ambavyo nimezungumza, quality ya mchezaji mmoja mmoja na mbinu za mwalimu ndio huwa zinakwenda kuamua matokeo chanya.
Turejee kwenye mchezo Yusufu, Pacome anakuwa man of the match wa huu mchezo licha ya kwamba pia amekosa nafasi nyingi pale mbele. Tumeona tumsifu pia goalkeeper wa Coastal Union kwa kile ambacho kimeweza kutokea na performance ya Pacome kwa ujumla.
Ya, nafikiri kwanza kabla tujamlaumu Pacome lazima tumpongeze goalkeeper kwa sababu inawezekana angefungwa mabao mengi tungemzungumza kama miongoni mwa goalkeeper wadhaifu, sio? Lakini kwa uimara ambao ameuonyesha, japokuwa amepoteza mechi, lakini utampa kongole kwa namna ambavyo ameweza kuzuia baadhi ya mistake ambazo mabeki wake walikuwa wanayaonyesha. Kwa hiyo nafikiri Pacome ni moja kati ya wachezaji ambao wataendelea kuwa funzo nzuri kwa wachezaji wetu wazawa na kwa wachezaji wengine kiujumla, kutokana na ubora ambao amekuwa nao, na nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao timu nyingi sana zinamisi namna ambavyo anacheza, lakini uimara wake, namna anavyopatikana kwenye kila mchezo, nafikiri bado ni miongoni mwa wachezaji ambao tunawahitaji sana kwenye ligi yetu, na kuna mchango mkubwa sana ambao amekuja kuongeza kwenye kikosi cha Young Africans na kuleta mapinduzi kwenye kikosi cha Young Africans.
Yusuf.